Ukilinganisha pato la taifa ukilinganisha na kiasi kinachokusanywa, ratio yake iko ndogo sana. Kwa mfano, nimechukua mfano wa nchi za Afrika Mashariki. Tanzania ukilinganisha na pato la taifa, ratio inayokusanya kwenye upande wa kodi ni asilimia 11.8. Nchi ya Uganda asilimia 13.1. Nchi ya Rwanda asilimia 16.6, Kenya asilimia 18.1 na Burundi asilimia 13.6. Kwa hiyo unaona kabisa sisi tuko chini kwa upande wa nchi za Afrika Mashariki ukiangalia ratio ya kodi pamoja na pato letu la taifa. Kwa hiyo unaona kabisa bado kuna umuhimu wa wenzetu wa TRA na wizara hii kuhakikisha kwamba inasimamia ili tuweze kuendelea kukusanya mapato, na tukilinganisha pato letu la taifa na kodi tunazokusanya tuone kabisa kwamba kuna kazi nzuri inafanyika. Lakini pamoja na hiyo, nilikuwa naomba nitoe mchango wa mawazo kwenye swala hili kwamba ili tuweze kukusanya mapato ya kutosha, kitu cha kwanza inatakiwa tuendelee kuimarisha mifumo yetu ya TEHAMA. Mifumo yetu ya ukusanyaji wa kodi inatakiwa iimarishwe na tuhakikishe kwamba mifumo hiyo inasomana, ili kama kuna changamoto yoyote inaweza kujitokeza kwenye mfumo ambayo itatufanya tusipate mapato ya kutosha iweze kugundulika mapema. Lakini swala nyingine ambalo tunatakiwa tulifanye ni kurasimisha sekta isiyo rasmi. Sisi tunazingatia sana kukusanya mapato na kusimamia sekta ambazo ziko rasmi, lakini sekta ambayo haiko rasmi inafikia asilimia 60. Kwa hiyo kama serikali itaamua kupeleka nguvu kwenye sekta isiyo rasmi na kuhakikisha kwamba mapato yanakusanywa, tutakuwa na uhakika mkubwa sana wa kupata mapato ya kutosha. Lakini pia nchi zingine sasa hivi wanatumia cashless economy, kwamba hakuna malipo ya fedha taslimu, na kama yanafanyika ni kule kijijini kwa kiwango kidogo sana. Kwa hiyo kama serikali itajiingiza kwenye mfumo wa kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye mfumo wa malipo pamoja na kutoa huduma kwa kutumia mifumo, itasaidia sana kukusanya kodi. Na hata ule mchango aliotoa ndugu yangu Mheshimiwa Mwaisongole kwamba watu wadogo wanadaiwa kodi, tukiweka cashless economy kila mmoja atalipa kodi na hakuna atakayelalamika. Sana sana tutaendelea kujadiliana kupunguza viwango vya kodi, lakini kila mmoja atalipa kodi na tutakuwa na uwigo mpana wa kukusanya kodi. Lakini vile vile tuendelee, wizara iendelee kuangalia sera zetu za kodi pamoja na kupunguza misamaha ya kodi. Mheshimiwa Spika, swala lingine ambako serikali imewekeza kwa kiwango kikubwa sana ni kwenye mashirika ya umma na taasisi za serikali. Serikali imewekeza fedha nyingi na sasa hivi tunaendelea kuwekeza kwenye SGR na miradi mingine mikubwa mikubwa. Lakini msajili wa hazina anatakiwa aweke mifumo ya uhakika, kwanza kusimamia haya mashirika yafanye kazi kwa tija, lakini pili kuweka mifumo ya uhakika ya ukusanyaji wa kodi katika haya mashirika yetu ili yaweze kuleta tija. Mheshimiwa Spika, vile vile kuna idara ya mhasibu mkuu wa serikali. Mhasibu mkuu wa serikali anasimamia mifumo yote ya malipo na ya ukusanyaji wa mapato. Mimi binafsi ningekuwa naomba mhasibu mkuu aweke nguvu kubwa kwenye kusimamia mfumo wa Tausi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba makusanyo yetu ya mapato kupitia kodi za serikali za mitaa na maeneo mengine ambayo yanahusiana na serikali za mitaa yaweze kukusanywa ili tuendelee kupata fedha nyingi za kutosha kwa ajili ya kutekeleza miradi yetu ya maendeleo, lakini na kutoa huduma kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, kwenye swala la matumizi mimi nitaongelea sehemu moja kwenye ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali. Ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali wanafanya kazi nzuri sana na ndio jicho la bunge kuhakikisha kwamba kuangalia shughuli zote za serikali zinakwenda vizuri na mapato na matumizi yanasimamiwa vizuri kwa upande wa serikali. Ofisi hii inafanya kazi vizuri sana na inatoa ripoti ambazo zinatusaidia sisi kuangalia ni wapi tunaelekea.
Lakini kuna changamoto katika utendaji wa hii ofisi. Ukiangalia serikali ina jumla ya mifumo 460 ambayo imewekwa kwenye wizara mbalimbali na taasisi mbalimbali. Lakini uwezo wa ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali kukagua mifumo yote inakuwa ni changamoto. Kwanza yeye mwenyewe ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali bado hana mifumo ya kutosha. Kwa hiyo niombe serikali iendelee kuongeza nguvu kwenye ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali wa hesabu za serikali ili kuhakikisha kwamba anaimarishiwa mifumo ya TEHAMA na aweze kufanya kazi ya ufasaha ili sisi tuweze kupata taarifa na kufuatilia mwenendo wa mapato na matumizi ya serikali. Mheshimiwa Spika, kwa hayo machache naomba niunge mkono hoja.